Haya, assalamu alaikum wapenzi watazamaji wa WinWin Online TV, ni mimi Nadhira Rashidi. Karibuni tena katika kipindi chetu pendwa kabisa. Leo napenda kuzungumzia makonda wa daradara. Hawa makonda wamekuwa na tabia ambazo sio wakati mwingine baadhi yao, lakini ambao ndo napenda niwazungumzie hapa. Kuna baadhi ya makonda ukisimamisha daladala wanakukaribisha uzuri tu, karibu, unaenda wapi, sehemu fulani. Lakini unavofika kwenye kile kituo ukiwaambia nishushe nashukia sehemu fulani, ah bwana, pale hakuna kituo, sisi tunaelekea sehemu fulani. Na huku ukipinda anakukaribisha na unamwambia naenda sehemu fulani, mlikubaliana. Tena wakati huo anakukunjia sura, anabadilika kabisa. Yani kabisa anavaa uso wa mbuzi. Ndo kwanza ukimwambia nishushe hapa, sister, hicho kituo hatushushagi siku hizi, mbele kwa mbele. Sasa angalia, mtu unamfanyia vitu gani vya design hii? Wewe konda wa daradara. Nazungumza na wewe. Haya, sio tu kwamba kuhusu kushusha, hapana, na rafudhi pia. Unakuta konda wa daradara yani anakufokea, yani sio, yani haongei ile lugha ile ya kutumia kwamba huyu ni msafiri au huyu ni mteja wangu. Yani yeye anachojali ni pesa. Mpe pesa yake basi. Yani kumekuwa hakuna ile rafudhi nzuri au mazungumzo mazuri baina yake na mteja wake. Tena ukimsumbua sana, ala, ndo kwanza mtaanza kucharuana, eh? Yani daradara nzima na vile makonda wana sauti kama nini. Lo, utabaki kunywea. Haya, kiustaarabu utashuka, utachukua taksi nyingine au gari nyingine kurudi. Sasa huoni huyo mteja wako huyo umeshamkimbiza na umemtia hasara juu yake. Ninyi makonda. Naongea ninyi makonda wa daradara, popote pale mnaponitizama, mnaponisikia na sauti hii, Na waulizeni, hii ni haki kweli au hivi mnafanya vyema makonda, eh? Haya, muda huo kuna baadhi ya makonda unakuta sijui kamkia wapi, sijui katokea wapi, kuru kwenye gari. Haya, hiyo gari sasa anaoisimamia haja nawa, hajapiga mswaki, ndo kwanza lile gwanda lake la kazi kava, hajafunga visikizo, eh? Yani yupo yupo tu, kwanza unaweza kukuta kava lile gwanda hata uniform ya chini hajakamilika. Haya, miguuni sasa mwangalia alivyo. Kweli jamani. Yani inafikia hatua hata mimi mteja ninayepanda mle ndani ya daradara, yani nahisi konda asinisogelee. Kwa sababu cha kwanza ananuka pombe, sijui ndo alikuwa kule, yani kakesha popo, watu wagambe tena. Kwamba muda umemwacha, ni ile tu anawahi kituoni kwake mapema na kufika na kuingia ndani ya gari. Kweli jamani makonda, Jarini basi hata ule usafi kiasi jamani, Kwani ukivaa zako fresh ukaingia ndani ya kazi yako, heshimu kazi yako. Unajua kazi ukiheshimu na yenyewe inakuheshimu. Sio ile yani unapiga rakshal ili kusudi kazi iende tu. Cha mno umeingiza pesa. Sawa, pesa ndio tunatafuta pesa kila mtu. Kumbuka hata huyo unembeba huyo ndo anayekupatisha riski pia. Ninyi makonda wa daradara mjitahidi sana, pia muwe na lugha nzuri kwa wateja wenu. Haya, unashuka kituo gani? Nashuka kituo fulani, basi mshushe. Kuna wale sasa wale makonda ni kabla hata hujapanda kwenye gari vizuri, gari ishaondolewa. Je, yule kama mteja ana tatizo anastahiki kwanza apande, akae, atulie jamani. Wengine wanajikuta anaanguka, anataka kuanguka ndani ya daradara. Oya, ondoa gari, ondoa gari. Sawa, tunajua gari linatembea linaondoka ndio. Lakini jaribuni kuwa na ule basi, yani ule ustaarabu wa kukaribisha hao wateja wenu. Najua wengine wamechukia, lakini lazima tuambizane ukweli. Sisi pia ni binadamu, mapungufu yapo, lakini kuna mapungufu yale yanabadilika, inakuwa yani hiyo ni tabia, inakuwa ni tabia iliyozoeleka. Asanteni kwa leo, naomba niishie hapo. So mwingine ni Nadhira Rashidi.